Mimi naitwa Mohamed Ramadhani Othman. Ni mkazi wa Dodoma hapa mkoa huu, ila nimezaliwa wilaya ya Chemba hapo, wilaya mpya hiyo ya Chemba. Hii ni sanaa tu kama sanaa zingine ambayo nimejifunzia Kiteto hapo, sehemu moja ni Tangusero. Yaani biashara kujikimu na mahitaji kweli, wateja wapo sikatai, huwa nafuma nauza, na nikiuza ndio huwa na kwa hiyo naangalia vipi nitaigawa hii ikae kwenye matumizi, ikae kwenye matumizi hii. Na wateja wangu zaidi ni marasta, yani marasta rasta au jamii ya marasta ndio ambao wanauziaga sana. Yeah. Hapa Dodoma tupo kama watatu ndio ambao tunafanya hii kazi ya kufuma hizi kacha hizi. Kwa hiyo maana tuko watatu kwa sababu hii kazi kwanza ni watu wengine waga wanaona ni ngumu sana. Alafu yani kwenye kujifunza ni yaani inatakiwa na kipaji kwanza, ndio maana ndio ujue yani. Hivi hivi tu huwezi kuijua, umeona? Kwa hivi hivi lazima itakutia ugumu sana. Ndio maana wengi sana huwa wanaiogopa na huwa wanashindwa kujifunza, ndio maana tuko wachache. Wateja wakina dada hamna kabisa ise. Changamoto ya kufanya hii kazi ni labda mteja anaweza akaja akakupa oda, akakaa labda hata wiki mbili au wiki, ndo akaja akachukua kofia yake yani. Sababu atakuja hapa akakwambia nifumia kofia, atakupa na advance sawa, lakini akiondoka unaweza akakaa wiki, wiki mbili au hata mwezi saa zingine. Washangaa ndo anakuja na ndo anachukua kofia yake. Kwa sababu kofia zangu ambazo nafuma hizi hapa sasa zinakubalika yani, kwa hiyo maana mteja yani ziko vizuri. Kwa hiyo maana mteja akija akiniambia nifumia tu nini, akija anachukua tu, hawezi kukataa wala nini yani. Sababu inakuwa ziko vizuri, kwa sababu pale anapokupa oda anakwambia kwamba kabisa nifumia kofia iko hivi na hivi, iko hivi na hivi. Kwa hiyo na mimi pale inabidi nazingatia yani alivyonipa yale maelekezo. Kwa hiyo nikizingatia ile kofia inatoka kama vile alivyonielekeza nini, akija basi anachukua kofia yake bila shida yoyote. Yaani mimi hapa nilipo na miaka 37. Ila hii kazi kuifanya siwezi kusema labda nitaiacha lini, naweza nikafanya tu mpaka mwisho yani. Siwezi kusema nitaiacha lini, ila endapo itatokea kazi nyingine basi naweza nikaiacha yani. Nikafanya hata kazi nyingine, ila da kuiacha kabisa hivi inakuwa ni ngumu tena, kwa sababu naipenda, kwa sababu ndio inanipa yani, inanifanya naishi saa zingine nini, umeona eh. Hiki hapo kikimaliza kimoja kabisa kinachukua siku nzima. Ya labda nikikianza kwenye saa 3 saa 4 asubuhi mpaka saa 11 jioni, saa 10 ndio inaisha. Hapa ndo kijiweni kwangu na hapa ndo ofisi, kwa hiyo maana watu wengi sana wananijua yani.